Ya peke yake. Kwa hiyo muitumie vizuri, muwe mabalozi wazuri, na ubalozi ni pamoja na kutekeleza haya ambayo umefundishwa darasani na mwalimu. Niombe tu pale ambapo tutakuwa tunaratibu kwa mara nyingine, tuwashawishi sana kina mama, naona ni wachache sana. Kwa hiyo hata nyinyi sasa ambao mmepita huku wakina mama, tunaporudi huko mtaani, na nyinyi muwe ni miongoni mwa watu wa kushawishi akina mama wenzenu nao waje watumie fursa hii. Nitumie forum hii kuziomba hata kata nyingine za manispaa ya Morogoro au na nchi kwa ujumla na vyuo vingine vyenye sifa za kutoa mafunzo kama haya, navyo vyenyewe viige mfano kama ilivyofanya taasisi ya teknolojia ya ujenzi.
Wamejifunza mambo mengi. Hawajajifunza tu masuala ya udereva, lakini wamejifunza masuala ya kwanza dhana ya polisi jamii, lakini pia wamejifunza masuala ya maendeleo, wamejifunza makosa kwa njia ya mtandao, kwa maana ya cyber crime, lakini pia wamejifunza kupata mafunzo mbalimbali kutoka kwa wataalamu wa TRA walifika, wamejifunza namna ya kubadili vyombo vya moto wanapomiliki, lakini pia kama umiliki wake sio halali basi ana uwezo wa kwenda TRA na akapata namna bora ya kubadili kadi yake na kuwa mmiliki halali.
Elimu mlioipata naamini itakuwa ukombozi au ufumbuzi ndani ya kata yetu na taifa kwa ujumla. Manake nategemea wenzetu ambao bado hawajapata elimu hii kupitia nyinyi ambao mnahitimu leo, basi mtatusaidia kuwaelimisha juu ya matumizi ya barabara na sheria za barabara.
Mimi nitakuwa balozi wa watu wengine, lakini pia mimi mwenyewe nitajiepusha na ajali za barabarani kwa sababu tayari nimekuwa mkufunzi, nimepata cheti, maana nimehitimu na nimejifunza vizuri.
Sikuja ili nipate cheti, lakini kikubwa ni kupata ule ujuzi, ile elimu. Cheti ninacho nimeshukuru, lakini ujuzi ndio umenisaidia sana, kwa sababu sasa hivi kama ni kijana namkabidhi gari yangu, najua anachotakiwa kufanya.